Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nataka nichukue maswali mawili matatu kama kuna mtu ana swali, hasa katika haya ambayo tumefundisha leo kabla hatujahitimisha.
Bwana asifiwe. Mimi naomba kuuliza, mtumishi amesema hivi, mtu aliyekaa na mke au mume iwe miaka 3, 2, 5, 30 hawajafunga ndoa, kama wanaishi wote wanakuwa ni washerati. Sasa je, huyo mwanaume anaweza kaenda kafunga na mke mwingine nje?
Hakuna kinachomfunga kwa sababu wewe sio mkewe. Akiulizwa anasema mimi sijawahi kumuoa. Sijawahi kumuoa bomani wala serikalini wala kanisani wala msikitini. Tunaishi tu na tulikubaliana tuangaliane, tukiridhikana tuoane. Sasa mimi sijaridhika. Ingawa Makonda kaanzisha kampeni kule ya kuwatetea wamama ambao wamechumbiwa alafu hawajaolewa. Lakini kisheria hakuna sheria inayokushikilia, iwe sheria ya kiserikali wala sheria ya kikanisa. Naishi tu. Kwa hiyo kwa nini kusitengeneze? Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kaeni chini. Kama kuna tofauti, malizeni tofauti zenu, leteni ndoa zenu madhabahuni, zije zibarikiwe. Huwa tunaita kubariki ndoa, kwamba sisi Bwana tulikutana huko enzi za ujinga. Biblia inasema enzi za ujinga Bwana alijifanya kama haoni. Sasa anaona. Ujinga ukishaondoka tu macho ya Bwana anafunguka yote. Kwa hiyo leteni sasa hivi, kwa sababu Bwana anaona, leteni zibarikiwe, mwende kule kwa amani.
Katika namna jinsi wanavyoishi, ikiwa labda mwanaume alijitambulisha kwa wazazi wa mwanamke na wazazi wa pande mbili wakalizia, na ila kufunga ndoa bomani au msikitini au kanisani, hiyo inakaaje? Atakuwa mke halali au mume halali au namna gani?
Sio halali. Umevaa shati umesahau suruali. Huwezi kuvaa shati na ukasahau suruali na bado ukajihesabu umevaa kamili. Kuvaa kamili ni kukamilisha mavazi yote. Watu wakuone una shati, watu wakuone una suruali. Sasa kama umejitambulisha kwa wazazi, kinachokushinda kumalizia kipengele cha mwisho cha ndoa ni nini? Kama unampenda, umechukua hatua, umeenda kwa wazazi wake, uko tayari kumuoa, uko tayari kuolewa naye. Sasa kwa nini usimalizie hatua zinazofuata ukamilishe haki zote? Kwa hiyo bado umevaa t-shirt, huna suruali.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuja huko. Ehe.
Amina. Mimi napenda kuuliza swali kuhusu ile kwamba inafuatilia roho, hali ya roho inafuatilia. Nachojua kwamba pale tunapookoka, nasema Yesu alimaliza yote pale Kalvari. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumeondolewa kila aina ya laana. Sasa hii roho inaanza kufuatia tena kizazi changu, ndio hapo nataka nijue, nipate msaada kwako.
Wewe umeokoka na wewe ndio ambaye umepokea huo wokovu. Unapookoka hauokoki ukoo. Anayeokoka ni wewe. Kwa hiyo mizimu ya mababu iko pale pale, mizimu ya ukoo iko pale pale. Operation za mizimu kuendelea kwenye ukoo zitaendelea kama kawaida. Wewe mwenyewe uliyeamua kuokoka, badiliko litatokea kwako na sio kwa watu wengine. Hauwezi kuokoka wewe wakapona watu wengine. Ukiokoka wewe, umejisalimisha wewe, na wokovu na damu ya Kristo inafanya kazi kwako wewe uliyekubali kumpa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ukitaka damu hiyo iendelee kufanya kazi, hata wanaokuja kizazi kingine na wao pia wakiokoka, na wao pia hakuna roho itakayowafuatilia kama ambavyo wewe ufuatiliwi. Lakini wewe ukiokoka, lakini wengine wasiokoke, roho zile zitaendelea kufanya kazi kama kawaida, kwa sababu damu haijafika kwao. Wokovu ni wako, wokovu sio wa ukoo.
Bwana asifiwe.
Mimi kwa jina naitwa Justin Mwansimba, lakini swali langu linalenga sana katika vipengele uliozungumza mwanzo kwa habari ya vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ukasema ni Mungu, namba 2 mke, namba 3 watoto, namba 4 huduma. Lakini swali langu lilikuwa hapa kwamba nilitegemea nitaona wazazi kwamba nao labda wana kipengele, lakini kwa sababu sijaona, nitaka nisaidiwe hivi kwamba je, kama Biblia inasema wazazi ni Mungu wa pili, lakini katika hivi vipengele sijawaona, unatusaidieje kwa hilo? Mungu akubariki.
Kwa sababu hiyo mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Unataka wazazi wa nini? Unataka wazazi wa nini kwenye ndoa? Maana hapa tunazungumzia ndoa. Hapa tuko kwenye ndoa. Na tena ngoja niongee kwa sababu ni changamoto ambayo iko sasa. Baadhi ya wazazi wanaendelea kuwang'ang'ania watoto wao hata baada ya kuwa wameoa na kuolewa. Na baadhi ya wanandoa pia shetani amewafunika na wingu la ujinga. Unakuta mume kaoa, lakini maagizo yote ya kuendesha familia yanatoka kwa mama yake mzazi. Mama ndo anayeamua, mama ndo anaye control, alafu yeye mume amsikilizi mkewe, anamsikiliza mama yake. Nasema hivi, ni makosa kwa mume kumsikiliza mama badala ya kumsikiliza mkewe, hata kama ni mama yako. Mama yako Mungu alimtumia akakuleta duniani, akakusafirisha ili ukutane na mke wako, na baada ya kukutana na mke wako kazi yake imeisha, anatakiwa akae pembeni ashauri tu. Maamuzi ya kifamilia yanafanywa kati ya mke na mume. Na ninyi kina mama wakwe, msiingilie ndoa za watoto. Wapeni watoto wenu nafasi na wao wajenge maisha yao. Nyie mlishajenga yenu. Wapeni watoto wajenge maisha yao. Tena hata kutembelea tembelea kwe kwa nadra, wakumisi kwanza. Sio kila siku uko hapo. Mwezi uliopita ulikuwa hapo, ukienda kutembelea unakaa miezi 3, miezi 4, miezi 6, huumwi, una tatizo. Ukiuliza mama vipi? Na mimi bwana nakula pension kwa mwanangu. Nakula faida ya kulea. Kuishi na mama mkwe ni kazi. Kwa sababu mama mkwe ni mamlaka kamili na mke pia ni mamlaka kamili. Na hizi mamlaka hazitakiwi zikae pamoja. Zita contradict. Kwa sababu mama ataona kama mke amtendei vizuri kijana wake. Wewe mbona unamwandalia nani maji hayajachemka vizuri unashapeleka bafuni? Unataka mwanangu apigwe na baridi wakati maji ya moto yapo. Akichemsha maji akachemka sana, wewe maji gani unampeleka unataka kumnyonyoa mwanangu? Akiandaa chakula kidogo kimoja, wewe mwanangu anatoa hela zote unamwekea chakula kimoja, unataka afe na njaa. Leo binti akiamua sasa ngoja nichafue meza, kiti moto hapo, kuku, mayai, chipsi, wali, nini, naambia unafuja hela za mwanangu, unajua zinakotafutwa. Hakuna jema, kwa sababu hizi ni mamlaka mbili kamili. Mama ni mamlaka kamili, mke ni mamlaka kamili, na kila mamlaka inatakiwa ikae kwake. Sasa mama mkwe, we una mume, rudi kwa mumeo, waache watoto naye na yeye akae na mume wake. Kutembelea inaruhusiwa, kusalimia inaruhusiwa, lakini sio kuhamia. Unakaa pale pale, labda kweli uko na sababu ya msingi, unaumwa, ujiwezi, una na matibabu, ndo wanakuuguza. Lakini matibabu yakiisha, waambie wanangu, jamani, nimemaliza matibabu, naomba nikatieni tiketi, nataka nirudi. Sio kung'ang'ania pale kama ruba.
Mpaka watoto wanakosa hata uhuru. Wakati mwingine nyumba zenyewe za kuishi ndo kama hizo za Uswahilini, hazina singi bodi, hazina nini. Mama mkwe ndo kaka amelala chumba cha pili, hapa ndo wenye ndoa wako hapo. Ikifika wakati wa huduma za ndoa unaona watu wanajiziba midomo. Nini? Eti mama mkwe asije akasikia yanayoendelea huko. Asante sana. Swali.
Naishi na mwanamke ambaye kweli sikuenda kanisani kufungishwa hiyo ndoa, ya nyumbani nilimaliza. Sasa nilikuwa nasema kwa kuwa ulishazungumzia hilo, je, nikianzia kanisani afu kama kule tulikuwa tumeshaharibu inakuwaje? Mnaweza mkaifungisha hiyo ndoa au kuna utaratibu mwingine?
Kwanza nasema hivi, hakuna jambo linaloshindikana katika mazingira yote, katika background yoyote. Muone mchungaji wako, mwambie mchungaji, ngoja nikueleze mazingira ya maisha yangu na familia yangu yalivyo, halafu kutoka hapo utanishauri nianzie wapi, niishie wapi, nini cha kufanya, nini sio cha kufanya. Wachungaji sisi tunaelewa hayo mambo yote, hayo mazingira ya kila aina ya hizo ndoa, ziwe za kimila, ziwe za kuchukuana, ziwe za juu kwa juu, yote hayo tunaelewa, na kila moja tunajua namna inavyotakiwa kuwa handled. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mazingira yote yawe, hata kama yalikuwa ya uharibifu namna gani, wewe peleka kwa mchungaji, kaa na mchungaji, muelezee historia nzima, alafu atakwambia wapi pa kuanzia, wapi pa kumalizia, na mambo yote yatakwenda vizuri. Karibu.
Mi bado nilikuwa nimesimama sehemu hiyo ya wanandoa. Mara nyingi ndoa zinazovunjika utakuta baada ya kuachana kati ya mke na mume, mwanaume anaweza akapata mwanamke mwingine akaishi naye, lakini ndani ya hiyo ndoa ya pili ambayo ndio yule mke mdogo anaenda kanisani na yeye anasema ameokoka. Sijajua kwamba anakuwa na ujasiri gani ya kujiita na yeye ni ameokoka, na wakati akijua yuko ndani ya ndoa ya mtu. Hiyo inafika mahali inatuumiza.
Hilo sasa alikuhusu wewe, hilo linamhusu yeye. Maadamu yeye ndo ameunganishwa kwa ndoa, yeye sasa ndio mwenye kujibu swali hilo huko. Wewe kwa sababu umeachwa salama, hakukuwa na ndoa, kunaweza ukafuatilia endapo tu kulikuwa na vitu ambavyo ni vya msingi labda vimefanyika, watoto au nini, vitu kama hivyo. Lakini kama mume mwenyewe, mwanaume mwenyewe alikuwa hajapanga kukuoa na hamkuwahi kuoana, huwezi kumweka accountable kwa sababu tu aliishi na wewe. Ndio maana kitakachokupa kigezo cha kumfanya awajibike ni ndoa. Ndio maana mimi nang'ang'ania kwamba kama kuna ya kuzungumza yazungumzwe, ndoa ifungwe. Ndoa ikifungwa inakupa haki ya kusema huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Lakini kama hujafunga naye ndoa, akikuacha wewe akienda kwa wengine, huwezi kumlalamikia kwa sababu hujui hata kabla hajaja kwako alikuwa kwa nani. Asante. Haya, tuwe tumemaliza. Swali la mwisho huku ndio sijasikia upande wa huku. Namalizia mtu mmoja wa mwisho huku.
Mimi kama mimi nimefunga ndoa kabisa kanisani, tuliyefunga naye ndoa tukaachana baada ya changamoto hizi zilizotokea. Yeye akaoa tena akaoa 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 akaoa, alafu na mimi nimeolewa nimeolewa nimeolewa, sijui. Alafu tena nikaenda kwa mtumishi. Mtumishi kanisomea ni neno, akaniambia nenda kwenye kitabu cha Yohana 4 mstari wa ngapi, yule mwanamke aliyekutana na kahaba.
Samaria mwema.
Unaona? Kwa hiyo hiyo itakuwa ndoa, itakuwa, naomba nisaidie kwa hili nani mtumishi.
Mama anataka kukomboa ndoa yake.
Mama anasema napigania ndoa yangu mpaka kieleweke. Mpaka mume wangu arudi. Sawa. Kwenye ndoa kuna complication nyingi. Ndio maana kwenye jibu langu la msingi nikasema kukiwa na complication yoyote ya kimahusiano katika ndoa kama hiyo, rudi kwa mchungaji. Kwa sababu unaposema kaoa, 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 kaolewa, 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 kwa vigezo vipi? Kwa sababu hata taratibu za serikali ni kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa ya kwanza, ya pili, lazima ile iwe imevunjwa. Na kuna tamko kabisa la kisheria linalosema hii ndoa imevunjwa, sio mume wake, sio mke wake tena. Sasa watu wanachanganyikiwa, wakati mwingine mtu anamwacha mwanamke huyu anachukua mwanamke mwingine, anamwacha mwanaume anachukua mwanaume mwingine huyu, na hiyo wanaita ni ndoa. Kwa hiyo maana nasema rudi kwa mchungaji, kamweleze stori nzima ya mazingira haya ya ndoa, kwa sababu majibu yake huwa sio jibu la moja kama hivi. Yanategemeana sana na mazingira ya mtu aliyopitia, mazingira halisi ya matukio yaliyotokea, ndiyo yanaamua nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo nashauri rudi kule kwa muhusika, mchungaji, kiongozi wako, mwelezee historia hiyo, alafu anaweza kuwa na hekima ya kukushauri nini cha kufanya. Nataka swali moja la mwisho hapa.
Leo hii swala la ndoa limekuwa ni tatizo, iwe makanisani na mahali popote. Kwa mfano, unakuta mume ameoa mke, yule mke akaondoka akamwacha. Mwanamume amekuwepo kanisani kwa muda mrefu na anahitaji aweze kuoa, au aidha mwanamke pia kaachwa, amekuwepo kanisani kwa muda mrefu, anahitaji kuolewa. Swala hili linakaa namna gani? Kwa sababu limekuwa ni tatizo makanisani. Watu wengi wako makanisani, lakini wana matatizo hayo, wanahitaji msaada mkubwa. Tunasaidiaje jambo hili?
Asante sana. Hilo jambo naogopa kulisema moja kwa moja kwa sababu za itikadi za makanisa, na sitaki kuwataki itikadi za makanisa, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna vitu vya kibibilia na kuna vitu vya kiitikadi za kikanisa. Kanisa kama kanisa linaweza likakaa likasema katika mazingira kama haya, sisi kwa msimamo na imani yetu tunaamua kwamba ikitokea kesi kama hii, msimamo wa kanisa utakuwa ndio huu. Kwa hiyo kuna ile misimamo ambayo kanisa imeweka na imekuwa ni sheria ya kanisa. Sasa sitaki kuingia huko kwa sababu hiyo kesi yako unayozungumza ninaifahamu na inatofautiana na itikadi za kimakanisa. Kuna makanisa ambayo yanasema haiwezekani mpaka afe, mpaka huyu afe au huyu afe mwingine aolewe. Lakini wakati huo huo kuna makanisa ya kiroho tena pia na yenyewe pia yanakuja na msimamo wake kwamba kanisa litakaa, baraza la maaskofu litakaa, litaichambua ile kesi, litaamua kumfungua yule mtu kama anastahili kufunguliwa au hastahili kufunguliwa. Ndio maana nikasema hivi, nawarudisha makanisani kwenu. Kakae na viongozi, kakae na wachungaji, kuna utaratibu na naamini watumishi wana roho wa Mungu na kuna mfumo mzuri, hakuna jambo linaloshindikana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.